KASACO Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.
Assalamu alaikum Nyarugusu, assalamu alaikum Abe Mayele Kinwa, assalamu alaikum mwenyekiti wa Ghetto Boys Tarza Mafalanga na kati ya USA Aboba Mulumba Abuziksi. Safi sana. Kina Lagos the Boss, bila shaka timu mbili zimeingia ndani ya uwanja moja kwa moja. Makochas wapo hapa makini kabisa hapa, kocha wa selection big up sana, mambo ni mazuri. Wapi Fefe?
Sasa mzee, mambo yanaenda lakini salama upo?
Safi.
Lazima ushinde.
Yani zilikuwa salamu ambazo nilikuwa nikipewa na waungwana wangu hapa. Timu ya Ghetto Boys Bao na timu ya Abeye na kati ya Atrwa Betrwa wanaweza kupeana salamu hapa za kuashiria mchezo wa kiungwana, mchezo uwe mtamu kweli kweli. Nikianza kutaja vikosi vya timu mbili, na anza hapa na Abeye amesimama Deza Sumaili, Eseto Ngano ni kapteni, Kipson Masudi Akomba, Joseph Mbonye, Benton Didier, Ibochwa Sumaili, Amani Loondo, Mfariji Bwimana, Asende Echa, Pogba Kasigei, Matonge Esumaili, Matongo Esumaili, Jonathan Mbilize. Timu ya Ghetto Boys amesimama Ngabire ya Maguru huyo Innocent, Alfani Bohazi Zidane, Wilonje Tungano, Ramos Rafael, Dennis Ekela Laporte, Joshua Munyiko, Balongelwa Bienfait, Valerie Ngoi, Yona Gia Brighton, Asokolo Wilonje pamoja na Elocho Mwandama. Bila shaka watu wanaotufuatilia sana kupitia mitandao yetu ya kijamii wakiwepo hapa sijawaacha. Ya bila shaka timu kianza na watu ambao wanaotufuatilia zaidi sana kupitia mitandao ya kijamii. Bila shaka siwezi nikamsahau Ebunga Lulacha, Asende William, The Boy Promoter, Luis Padri, Charles Mr. 25 Dagali, Ori Ronaldo, Anastasia Queen, Arubazi G-Boy, pamoja sana na wapata vizuri film Arat Ebunga Lulacha, big up sana. Haya, asante sana hata kina Christine nimewapata eh? Yeah. Abuba Mulumba Abuziksi pamoja sana kiongozi na kupata vizuri. Yeah. Bila shaka nampata mwenyekiti wa timu ya Ghetto Boys Tarzan Bifalanga Mfulo na kati ya USA. Lego the Boss Fifi, mambo ni mazuri kweli kweli. Matangazo yanaletwa kwenu na mimi Charles Msambi Alengelela nikiwa na Selim Mwamba. Timu zote tayari zimekwisha itwa katikati pale, na mimi bado natengeneza tengeneza mambo yangu vizuri. Asende Sangane, leo ndiye siku kuu ile ambayo inawekwa pale ndani ya kijiji cha MA. Watu wana celebrate kweli kweli, kambi nzima imealikwa pale. Ng'ombe mnyamya si mmoja ambaye amechinjwa, ni wengi, hadi tumeambiwa kwamba tusitaje idadi tusije tukachukuliwa dosari na mamlaka husika. Ghetto Boys wanaanza mambo yao pale wakilalamika bao. Timu ya Abetrwa Abeye na wenyewe wamekaa golini pale, sijui kama leo watapiga goti. Wanafanya mshikamano wakiomba kwa pamoja. MP1 bwana, na kupata vizuri eh? MP1 mwimbaji wa nyimbo huyo, sio gospel. Haya, magolikipa wanaulizwa ikiwa wapo tayari.
Haya, semaye kesho anadanganya. Limeanzishwa sasa la mgambo. Wanaanza vizuri. Na mimi ngoja ninyooshe koo yangu vizuri hapa, nijipange vizuri. Dennis Ekela anaanza vizuri. Shusha pembeni kule akintafuta Mtongo Emmanuel. Haya, hatari Pogba. Hey. Ah. Shusha boli ile pale. Anatoa nje vizuri sana Ramos Rafael wa kurusha faida kwa timu ya Abei. Vijana wa Mwibelecha, kocha wa timu ya Abei. Timu ya Sedei amesimama pale. Jina lake liniponyoka sana. Makochali. Fuata mpira ule pale kwa kasi sana. Matongo Emmanuel anaanza nyuma tena huku. Bado anaangaliana lakini amehofia kuingia offside. Amechomoka kwa kasi sana namna gani? Polo Pogba. Amaguru wanaanza na Dennis Ekela, gonga mtu chenga kwanza hapa, mtu amekubali. Shusha vizuri boli ile pale kwake Zidane Rafael. Dennis Ekela tena. Anaanza nyuma tena huku kwake Zidane. Dennis one touch. Amepoteza Cornelio. Amechukua tena hapa. Zidane. Baada ya kupa na Valerie Ngoi katikati uwanja. Anamimina maji kule bado inuliwa vizuri lakini namna gani Benton shindwa kuzuia.
Control, control Willow.
Shusha tena kule lakini unagongwa kichwa kizuri kabisa pana Joshua. Bado. Shika boli ile pale offside amekwisha otea. Watoto wa mtaani wanasema ni fataki. Mfariji Bwimana. Kwa minua vizuri kweli kweli. Haya wanaanza tena kule. Full stop Polo Pogba. Ah, Benton sorry. Shusha tena boli ile pale na wanafanana kweli kweli. Joseph Mbonye anamimina kule akitafuta nambari 17 bado anafuata. Anaacha pale kwa goalkeeper Matongo. Anauacha pale kwa Ngabire. Anamimina maji kule. Cheza kwa kichwa Mbonye. Na kwenda mje wa kurusha kuelekeza upande wa timu ya Bay. Ni majirani kweli kweli hawa. Unadokolewa tena pale na Emmanuel Matongo. Wakurushwa tena.
Kimichi. Kimichi.
Kwa mbali sana namuona aliyewahi kuwa mwenyekiti wa timu ya Club United Bwana Tuse. Aliwahi tena kutamba kwenye Afra na alikuwa akisimamia wenye viti wa kambi. Kwa upande wa matimu, anza vizuri pale Elocho. Wanamimina maji kule kwake Teli. Kwa mbali namna gani ya Sokolo. Elocho offside. Ndio ulikuwa tayari umekwisha kuokolewa na Benton beki Kisiki.
Control pale, control.
Watu wa SD ukiwauliza mnaifahamu Abei? Wanasema a a a. Mara a a a kigugumizi. Haya bwana.
Teli control pale na Benton, control pale.
Muulize tu mambo. Hivi unaijua Abei? Haya, twende vizuri. Fantastic ball Joshua Mwinyu. Anza nyuma tena kule unaokolewa bado. Sukumiza mbele kule lakini hakuna mtu Deza. Miguu mirefu kama twiga na udhibiti vizuri mpira ule. Anaanza vizuri Deza. Shusha boli ile pale akitafuta Benton, si Benton. Majina ya watoto kama nataka kufanana vile. Alikuwa nani? Alikuwa Amani. Daktari wa kila timu. Amani. Shusha kule Cornelio. Mimina maji kule lakini hakuna mtu anakwenda mji unakuwa ni wa kurusha. Faida kwa timu ya Ghetto Boys Bar. Wanarusha haraka haraka, tuliza boli pale namna gani Elocho anakwenda nao, anamimina pembeni kule. Hatari. Sukumizwa pale bado anamiliki boli ile pale Elocho.
Shusha kidogo kidogo. Aho, namna gani? Anza tena kula tayari bado eka eka golini. Wow! Goal kick. Hey. Hao watoto hawana kigugumizi wakishafika ndani ya box. Pande zote mbili
Kimichi.
wanafanya majaribio kweli kweli. Hey. Aha. Makocha wa timu zote mbili viti vinawaka moto kweli kweli. Hawataki kuchill.
Deni. Ibote.
Na hii ndio sababu ukiona timu ikifungwa wanamfukuza kocha.
Balotelli.
Akiwa mzembe mzembe anatolewa. Wachezaji nao waga wanapenda sana makocha wale wa kufoka foka.
Hesabu, hesabu tele, hesabu.
Kama vile Kilozo Etoile. Cheza kwa kisigino pale Akomba. Katikati pale lakini amechukua boli ile pale, fantastic. Joshua amepoteza. Wanaanza tena vizuri kule Manuel Matongo. Mimina maji kule. Hakuna mtu. Dennis Ekela. Cheza na golikipa wake Ingabire Amaguru. Tuliza boli ile pale kwa Zarau. Anamimina maji kule akintafuta Elocho.
Tunaenda Zidane, motivation.
Shusha boli katikati ya Sokolo. Gonga pembeni kule lakini hakuna mtu. Anaufuata kwa kasi sana. We launch.
Gaske.
Mbio za sakafuni.
Sogea pale.
Goalkeeper Deza anaanza haraka haraka pale. Meserereka pale huyu. Ameupoteza.
Contrôle Zidro. Allez Zidane, allez Zidane.
Shusha boli Akomba Kipson. Cheza vizuri kabisa pale Zidro. Kona.
Pale Kimichi, attention, pale Kimichi, attention.
Kona ya kwanza kabisa hapa upande wa timu ya
Derrière vous, Viva.
Abeye. Haya, itazame kona inapandishwa vizuri, hatari kwenda nje.
Zidane wewe utakuwa unatembea.
Haya wana wanaanza haraka haraka, fuata kwa kasi sana, offside amekwisha jenga banda pale Brighton. Yona Ngaoi.
Orjebi chabula bi. Lakini deuxième mitata chishi bule. Chabula bi.
Wanaanza vizuri pale Joseph Mbonye katikati ya Sokolo. Mimina maji kule lakini Mbonye anauokoa. Anza tena pembeni huku.
Attention Zidane.
Mimina maji katikati pale. Jonathan Biliz. Anza nyuma tena Jonathan. Mimina lakini shikwa vizuri bado eka eka zile. Dennis Akela anaokoa jazi lile pale. Haya wanaanza Sokolo. Anamimina maji, sogeza kwa kisigino kabisa, fantastic Elocho. Bado nao. Namna gani kiatu kimekosa ndaruga vipi? Shika boli ile pale Valerie. Namna gani Teli? Cheza vizuri pale Benton. Zidane shusha boli lakini Cornelio amekataa hapa. Zidane tena na mimina kichwa kingine Benton. Anazuia pale Teli bado eka eka. Amevutwa jezi pale, free kick. Vijana wa Abuzix pamoja na Bifalanga Tarzan.
Kimichi.
Asema Tarzan tunakupata vizuri hapa na kata USA. Mambo si mabaya. Jackson mambo anaendelea mazuri eh? Wazee wa Katari amejipanga pale Asokolo pamoja na Elocho. Tasikia oh Chazi, mimi hayo majina huwa siyataki bwana. Sasa wewe unaitwa nani?
Haya, tazama free kick. Asokolo anamimina vizuri kule. Oh! Aliutacha au vipi? Goal kick. Cheza Yona Teli anaofuata kwa kasi, lakini Akomba amesimama pale.
Fika tu, mfikie tu.
Kickson anarusha boli ile pale akitafuta nambari 11 namna gani? Luswata pale Matongo. Kile anakwenda nje. Awamu hii jezi ya Ghetto Boys imetolewa na, subiri nitasoma jina lake hapa. Jezi ilofunga Young Boys ilikuwa imetolewa na Abu Zix.
Sawa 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 sawa.
Hapo inasomwa BL. Haya, wanaanza vizuri Benton. Shusha boli kule, lakini unafuatwa kwa kasi sana na Wilonja. Anazongwa zongwa pale, Mbilize. Anachukua Mbilize Jonathan. Hata pembeni huku bado anaonana vizuri Mfariji. Mfariji ataanza na nani? Ndio anampata tena Mbilize. Mbilize tena kwake Mfariji. Anaangalia. Mimi na maji kule, lakini unagonga mtu kwenye shavu na kwenda nje. Kwa kurusha. Faida kwa timu ya Abei, wanarusha haraka haraka kule. Matongo anamimina maji Amaguru, namna gani? Hatari! Cheza vizuri pale. Amagiri aliutema ule mpira Amaguru. Bado. Haya. Kickson. Anza nyuma tena huko kwake Mfariji. Amepoteza ball. Kichwa. Cornelio mimina pale katikati. Zibitiwa vizuri kabisa pale na Akomba. Anza nyuma tena kwake Benton. Benton anaanza na golikipa wake Deza. Atuliza kwa madaa. Anamimina maji kule. Haya, Valerie amepoteza. Cornelio anamimina maji kule akintafuta Paul Pogba. Pogba chaza pembeni kule kwake Jonathan Mbirize. Mtu mwenye upara kweli kweli Jonathan. Cornelio chini chini pale amewekwa chini, free kick. Na yupo chini pale Cornelio.
We casque we.
Kuna vichwa na tuvichwa. Alitaka kupiga nini pale? Haya, wanaanza haraka haraka pale. Esetongano shusha pembeni kule kwa Jonathan Mbirize. Bado anao Jonathan, unatolewa nje. Sogeza tena haraka haraka kwa Kimatongo. Ataanza na nani? Block ball ile pale. Anaangalia. Anambia tumeze mata kidogo. Mimina chini chini kule akitafuta Pogba, lakini goalkeeper Amaguru anacheza vizuri.
Pale tulia, pale pumua, pale pumua na mpira.
Shusha vizuri, amesereleka pale SA. Dibal. Shusha kule hatari. Anakwenda nao sasa. Briton.
Sawa sawa, soga.
Kakutana na beki Kisiki pale. Kona.
Kimichi baki hapo Kimichi.
Hey, hey.
Wilo.
Benton huwa ni mkali sana.
Je compte stop. Casque. Casque.
Benton amekuja kutamba wakati ametukuta sisi tumekwisha staff.
Casque.
Haya, tazama kona Kaskila anakwenda kuipandisha kuelekeza upande wa timu ya Beye. Shusha kula, namna gani? Aliutema mpira na kipwenga kilikuwa bado hakijapulizwa. Unarudishwa tena. Mimi na kichwa, kona nyingine.
Encore casque Corneli pale.
Goal kick. Ni goal kick.
Casque.
Tafsiri ya mwamuzi. Yupo chini pale Deza
Kolombele no raso kolombele no.
kama aligongwa kidevu vile.
Unabana hapo pale, hapo hapo ndo unabana hapo.
Mchezo umechangamka kweli kweli. Na kijua hichi. Haya, inakwenda dakika 33.
Yon. Yono. Maamuzi haraka, maamuzi haraka.
Tulia tu pale wewe utulie. Cheze ovyo.
Kocha wa selection
Ola teli ola.
Bwana Mako Chali.
Tulia na se balo bio tulia.
Yeah. Wanazungumza Kibembe na Kiswahili, tuko pamoja.
Bien joué.
Namna gani? Oho, shusha tena ball. Tuliza vizuri pale. Haya, Ngoi Valerie. Mimi na kule namna gani Wilonja? Anatanguliza kule Sokolo.
Kosa liko wapi?
Nini?
Kosa liko wapi?
Offside. Sana lile. Lakini ndo hivyo amenaswa na vigugumizi pale. Alikuwepo Dibal pamoja na Braxton Hiona. Wanaanza tena kule hatari. Wanakwenda mimina chini chini. Cheza vizuri Zidane. Bado tabu ipo pale pale. Wanajaza kula kitafuta Pogba lakini anacheza vizuri Zidane. Katikati uwanja. Cheza kichwa kingine. Unaokolewa vizuri na Zidane. Tuliza kwenye pakata mpira ule pale. Dundisha. Mtu amekubali kitu pale. Asokolo we. Nitaitafuta hii. Asokolo si mtoto wa kufuata haraka haraka eh. Takutia aibu bure. Cheza vizuri pale Benton. Kwenda mje. Wakurusha faida kwa timu ya Ghetto Boys. Zidro anarusha boli ile pale. Shikwa shikwa pale Dibal. Mimina maji pale Teli. Akitafuta Dibal anacheza na chaki. Dundisha vizuri sana lakini namna gani?
Cheza pale.
Wakurushwa.
Pale pale pale. Sogea pale, Zidane sogea. Hapo hapo Zidane yako.
Haya, wanaanza vizuri. Zidro anacheza kwa kichwa mpira ule pale. Cheza kingine tena huku. Tuliza kwenye pakata pale Valerie. Cornelio pembeni kule boli inatembea kweli kweli. Mfariji sogeza mali kwake Jonathan Birize. Mfariji tena. One touch. Cornelio katikati uwanja. Mimina chini chini pale namna gani Pogba anasogeza huku. Amani anauinua kula tari. Oho, yo offside. Bao! Cheza vizuri kweli kweli. Matongo Emmanuel. Tafsiri ni kwamba ni bao. Ukiangalia kwenye picha za marudio hapa inaleta mkakasi kidogo. Kila mtu ana macho yake, utatazama mwenyewe ikiwa ilikuwa ni offside au la. Dakika inakwenda 41 kipindi cha kwanza. Abeye 1 Ghetto Boys 0. Hali tete kweli kweli kwa upande wa Ghetto Boys. Shika kibendera bado anazongwa zongwa kule. Naambiwa mchawi mpe mwanao amleye.
Ile sio ile ni orje ya wazi, mtu anasimama. Kwanza peke yake kwa shati.
Haya, wanaanza Asokolo Dibal cheza kwa nyuma huko kwake Kimichi. Kimichi pembeni sogeza huko, lakini amechukuliwa. Cornelio Kimichi ankor inua boli ile pale. Asokolo Kimichi shusha vizuri mpira. Kickson haza pembeni kule kwake Amani. Amani bado Tanza na nani amezuiliwa pale na Asokolo. Anajaza kule, cheza kwa kichwa Cornelio. Dhibiti boli ile pale akintafuta Jonathan Biliz. Jonathan anacheza na Chaki. Mina pembeni akitafuta Benton. Pogba. Pogba again. Anatishia pale kwake Denis Akela lakini mpenyo haupati. Biliz anamimina kule namna gani anacheza kichwa offside.
Ya wazi anaacha ya wazi.
Haya, Ramos jaza boli ile pale, cheza kwa kichwa pale Benton. Kimichi katikati amepoteza. Wanakwenda tena Mfariji. Amewekwa chini, refa anasema fair challenge. Zidro. Mimina maji akintafuta Teli namna gani Cornelio. Amepoteza mpira ule pale Kimichi. Jaza vizuri kule, hatari. Kwenda nao da. Amegongwa boot kweli kweli, kiatu kile. Ni kadi.
Anacheza na mtu yeye wote anacheza na mtu.
Joseph Mbonye. Kadi ya njano. Na yupo chini pale Teli. Mtoto wa Kanyama Kaloko. Simoa Tanga. Buti kweli kweli. Dakika inakwenda 45 kipindi cha kwanza. Muda wote inaweza ikawa mapumziko.
Goli mtu anasubiri mpira, anausubiri. Eti
Haya, tazama free kick. Asokolo amesimama pale. Asokolo anainua chuma da. Shusha namna gani is done.
sawa.
Shoot off target. Goal kick.
Deni. Totulie note, totulie. Hapana kubwa tu ilembe atatulia. Otulize chini. Okay, jana tunatulia tucheze.
Cheza boli. Benton Cornelio amepoteza. Valeri Ngoi. Mtoto anacheza kweli kweli, ana upara lakini anacheza. Poteza boli Cornelio na mimina huku kwake Jonathan Bilize. Jonathan gonga chenga kwanza, mtu amekubali, amewekwa chini pale, foul.
Tunarudia jima, tunarudia. Jona.
Teli cheza kwa kisigino kwake Asokolo. Mipango imekuja kukataliwa pale na Birize Jonathan. Asokolo tena. Jaza mkwaju mbali zao. Cheza vizuri pale golikipa Desa. Kona. Zidro anainua mashabiki pale. Nasema bado tupo. Bado tupo. Dakika ngapi zinakwenda kuongezwa? Dakika 4 zimeongezwa kwa maana ya kufidia muda uliopotea ndani. Asokolo tena anakwenda kujaza kona ile. Kona inajazwa chini chini pale, sindikiza kwale kwa kisigino. Tuliza tena Asokolo kwa paja. Bado taabu ipo pale pale. Wanashusha tari namna gani? Dennis Ekela. Goal kick. Cornelio yupo chini.
Angekuwa mwanamke huyo angemuita Misi huyo, maana si mnene. Yeah. Haya bwana. Fefe amenuna kweli kweli, shabiki wa timu ya Ghetto Boys. Mpira mwingine unahitajika pale baada ule kushikiliwa mje kule, wataki kuingiza, ndio umerejeshwa sasa. Narushe Tongano pale. Half time, kipindi cha kwanza kimemalizika kwa ushindi wa timu ya Abeye Abetra, ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Ghetto Boys bao. Tukutane kipindi cha pili, bwana Tarzan, bwana Abu Zix, bwana Fefe, bwana Lego the Boss, bwana Sele Mwamba, bwana Zedon, bwana Raston. Bye bye.
Kasaco Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.
Haya bwana, wanaume tena wameingia kwa kati kuja kumalizia dakika zingine 45 za kipindi cha pili. Muda ulisimama kidogo kutokana na mabadiliko ya mshika kibendera ambaye alianza mchezo wake bwana Jake baada ya kupigiwa simu ya dharura kutoka hospitalini kwamba mtoto wake amezidiwa. Ilibidi walipie boda ili awahie mtoto kule, na nafasi yake imechukuliwa na Jemba Jemba. Bila shaka watu wasedeye bado wanainamisha vichwa, akiwepo kocha wa kambi Marco Chali. Timu yake bado ipo nyuma kwa bao moja. Bila shaka hajasahau wadhamini wake akiwepo Abu Six, Lego the Boss pamoja na Tarzan Mafalanga na kati ya USA. Haya, wanaanza vizuri. Shika boli ile pale, Ese Tongano anamimina maji huku Pogba Ese anaanza vizuri kabisa pale kwake Jonathan Mbiriza, amewekwa chini pale na Kimmich. Dibal cheza vizuri, Cornelio na kwenda mje wa kurushwa, faida kwa timu ya Ghetto Boys bao. Kaskile anaangalia Tanzania nane wamechelewa. Komita anawaambia rudi nyuma, sitaki kuibiwa mimi. Wanaanza kurusha haraka haraka pale, inua boli ile pale vizuri. Kimmich cheza kichwa, Dibal Dibal anacheza na chake, anaweka mtu kizunguzungu pale. Asokolo mimina maji kula, lakini tafuta Dibal, lakini Ese anaokoa Cornelio, papatu papatu zile. Shika tena boli pale vizuri, Wilonja amepoteza. Jonathan Mbirizi shusha vizuri, anacheza na chaki pale. Pogba bado anao. Pogba anaangalia Tanzania nani? Gonga chenga kwanza, mtu amekubali. Pogba piga mpira kofi, shika vizuri goalkeeper. MP1 unachokifanya bwana. Hey, ipo siku. Haya. Namna gani Mbirize Jonathan anaanza kwa kichwa pale. Cheza fresh kabisa. Etongano Esi Amaguru anauacha wende mje. Inakuwa ni goal kick. Maguru huku kwetu kwa Wabembe tunamuita Mshama Kolo. Frank Ngoi anataka kwenda kutambulishwa kwenye mchezo. Haya, Dennis Ekela cheza kwa kichwa kabisa pale. Brixton Yona Mimina Zidane amecheza vizuri, Kipsi kwenda mje na kwa kurusha, wanarusha haraka haraka pale. Tuliza vizuri Valerie. Valerie bado anamimina maji lakini unaokolewa vizuri kabisa pale. Akomba Pogba. Pogba again. Tanzania na Pogba anaangalia, anainua kule, anacheza kwa kichwa, bado Matongo cheza vizuri huku kwa Mbirize Jonathan anamimina kintafuta Matongo, ajo Cheza vizuri kabisa pale Dennis Ekela. Kona. Mabadiliko kwa upande wa timu ya Young Boy. Ghetto Boys bao. Young Boys amefikaje tena mdomoni jamani? Amekwenda benchi teli. Mtoto wa Kanyama Kaloko Simo Atanga anatambulishwa hapa namba 8 mgongoni, Frank Ngoi. Haya, wanajaza kona vizuri, kulashika vizuri Amaguru. Na michezo ya mazambi pale amegongwa. Amesimama, wamefunga, hawezi akalinga pale chini. Wanaanza vizuri Dennis Ekela. Shusha boli kule lakini wamepoteza. Haya, Matongo amepoteza boli. Kimich pembeni kule Zidane chukua tena mali ile pale Kimich. Dumbukiza kwa lakini unaokolewa na Cornelio. Dennis Ekela anaanza na golikipa wake pale. Tuliza vizuri Amaguru. Anza pembeni huku kwake namba 4 Ramos. Ramos amepoteza. Ramos we unatafuta nini? Wilo jaza boli katikati, hakuna mtu. Unaokolewa na EC. Mimina tena kichwa kule Ramos. Frank Ngoi. Chaza Asokolo unachezwa vizuri kwa kichwa hapa Rais. Ni wakurusha kuelekeza upande wa timu ya Bei. Wanarusha haraka haraka kwake Asokolo, hatari. Mimina chini chini pale, hatari. Na dumbukiza tena kula, kuna mtu wa maliziaji wapo. Fantastic pace. Dibal. Kickson. Dumbukiza maji kule, hatari, anakwenda nao Amani. Amani anajaribu, Amani anapenya, amewekwa chini pale. Zidane we. Mtoto anakimbia kama kaja kapakwa mafuta vile kutereza. Kipindi ni cha pili, bado yupo chini pale Amani Luondo.
Wana dakika
Sele mtaalamu yupo pale anatengeneza mambo vizuri,
Chantuba.
akiwa anatafuna tafuna Jojo. Dakika inakwenda ya 6. Sele kumaliza kutafuna Jojo, hakikisha imegeuka kuwa unga, ndo anatema. Haya, free kick inachongwa kuelekezwa upande wa timu ya Ghetto Boys bao. Mbona wameweka watu wafupi pale kati? Valeri mfupi, Asokolo mfupi, Dibal naye mfupi pa. Sio Dibal. Ni Zidro.
Denis. Denis.
Upepo mtamu kama tupo fukweni vile. Haya, free kick chongwa vizuri pale, cheza vizuri goalkeeper. Utepe tayari umekwisha pandishwa. Walimchezea mazambi goalkeeper Amaguru. Aongeagi huyu. Yupo kimya tu. Hey. Shughuli wanayo wana Sedei. Dakika bado ni nyingi sana. Vipi alinasa offside? Mazambi.
Fika Kimichi.
Haya, wanaanza vizuri. Ramos amepoteza ball. Shika vizuri Jonathan Mbilize. Jonathan amekata wa kwanza. Mabadiliko kwa upande wa timu wa Sedei ya Ghetto Boys bao. Ni bao, ni bao, bao. Anakwenda benchi nani?
Dibala anakwenda bench, Masi anatambulishwa kwenye mchezo. Dakika inakwenda 25 kipindi cha pili. Bado Abeye wanaongoza kwa bao moja. Free kick inachongwa kuelekea upande wa timu ya Ghetto Boys. Haya, free kick inachongwa anadumbukizwa ndani kule na kwenda nje. Goal kick. Goal kick. Naanza haraka haraka pale Amaguru. Dennis Yekela. Shusha vizuri kula kintafuta Masi. Cheza kwa kichwa. Kimich. Frank. Mimina katikati pale. Chenga kwanza, mtu ameitika pale. Frank bado again. Franki. Wakurushwa kuelekeza upande wa timu ya Beye. Wanarusha haraka haraka pale, unagongwa kichwa. Haya. Twende Jonathan. Anamimina maji kula hatari. Na fyatuka kama kuki kweli kweli. Bado hatari. Goal! Bao la pili. Bao la pili. Amani Londo. Golikipa alitaka kudaka kama maji vile. Mbili zimesoma kwenye ubao hapa. Amefyatuka kama mkuki. Hawaamini mashabiki wa Sedeye. Bao mbili kwa Abetra. Sedeye bado hawajapata kitu. Dakika ikiwa ni ya inakwenda 29. Hey, hey. Bao la pili. Toto alifyatuka kweli kweli. Amekwenda benchi Jonathan Birize. Anatambulishwa namba 10 Joakim Sumail. Haya, Ghetto Boys hawaamini wanachokiona. Joakim amepoteza. Shusha ball. Twende vizuri pale Wilonja. Anadumbukiza kwake Frank. One touch Masi. Haraka haraka pale lakini amekataa pale Cornelio. Pogba, Matongo, AC. Jaza kule. Joakim bado hatari. Zongo zongo pana Ramos. Ramos. Chezo mazambi kule. Ni foul tayari. Aliudumbukiza ndani lakini ilikuwa tayari ni foul.
Na ameonyeshwa kadi. Ameonyeshwa kadi pale namba 10 Joakim Sumail. Wanaanza haraka haraka kule. Mimi na kule lakini hakuna mtu. Deza Ese tuliza ball. Mimi na maji pale unagongwa kichwa. Matongo nazunguka nao pale, amewekwa chini, foul. Mashabiki wanaanza kuondoka. Shabiki mandazi wameanza kukata tamaa. Kwenda dakika 32. Jaza vizuri mpira. Paul Pogba offside. Amaguru golini kumechangamka. Wilo namna gani pale? Asokolo chukua vizuri pale Benton. Aha. Umewekwa chini tena pale Amani Londo. Mchezo umechangamka lakini buti zinakuwa nyingi sana. Wanaanza haraka haraka, unachezwa kwa kichwa. Tuliza vizuri pale Kaskile. Inua tena kwake namna gani amepoteza mpira ule pale Janwa Valerie. Haya, Moro wanakwenda vizuri kule. Abed tena wanakwenda. Wanatafuta bao la tatu. Mchezo umechangamka, dakika zimekwenda kweli kweli. Haya. Dumbukiza kule lakini umetolewa. Eka eka papatu papatu. Hatari. Unaanzishwa tena Moro anamimina maji. Tuliza kwenye pakata Dennis Ekela anauokoa.
Masi.
Chukua boli ile pale.
Kuta Masi.
Haya, Masi. Weka mtu kizunguzungu kimetika lakini amepoteza mpira ule pale. SC pembeni hapa. Wekwa chini, refu anasema fair challenge. Haya, anakwenda hatari. Moro pembeni pale lakini hakuna mpenyo, amekataa kabisa hapa Valerie. Vipi mbona kwa nyuma waelewani watu wa Ghetto Boys? Hatari! Cheza vizuri namna gani Maguru? Ah. Haya. Frank. Dumbukiza mali ile pale, hatari ona sasa. Unachukuliwa kiufasa. Manura bado umo. Tafikiri umesimama ndio hivyo tena. Dumbukiza mpira ule pale lakini bado namna gani amecheza vizuri SC. Muda wote mpira unaweza ukamalizika. Eka eka zile.
Hesabu hesabu.
Haya, wanakwenda Meru. Shusha vizuri huko Amani. Dumbukiza unakolewa Dennis Kela tari. Shika vizuri kabisa pale.
Wewe mpira Masi. Tunaenda.
Tuambie ananikinga ule.
Dakika inakwenda 44. Kipindi cha pili. Hakuna mtu. Ghetto Boys wanajaribu kutengeneza nafasi lakini nafasi hazipatikani. Boli tena bado anayo. Anza vizuri kule unadokolewa. Mchezo bado huo.
Najaribu kutoroka nao lakini ulikuwa tayari umekwisha kwenda nje. Ni wa kurusha kuelekeza upande wa timu ya Abeye Nyuki. Haya, wanarusha haraka haraka pale, amewekwa chini. Kadi ya njano. Ameonyeshwa kadi ya njano pale Valerie. Mashabiki wanafurahi kweli kweli upande ule. Na yupo chini pale mchezaji wa Abeye. Oh, unakwenda mje goal kick. Dakika ngapi ndizo ambazo zitakazoongezwa? Photo official anamuita komite mwamuzi wa mchezo. Anasema tuongeze dakika ngapi? Malizia hapo hapo.
Mwaisha kutungana no.
Muda umeenda.
Kuleke wawala mwaisha kutungana no.
Bado dakika 8 wana.
Ina naisha.
Na mpira umekwisha full time. Timu ya Abeye wanakwenda na ushindi mnono wa mabao 2-0 dhidi ya majirani wake kweli kweli. Ghetto Boys bao. Ghetto Boys bao wakiwa mguu mmoja ndani, mguu mwingine nje, kwa maana ya kuendelea na mashindano. Viongozi wa Ghetto Boys warudi vichwa chini uwanja wa Young Boys. Asante sana kwa wewe ambao ulikuwa ukitutegea sikio na kututazama. Ulikuwa na mimi Charles Msambia nikiwa na Sele Mwamba. Sina la ziada, niseme bye bye, ciao.
Kasaco Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.